Kuwa katika kikao hiki, katika kuwa katika uvuli huu, katika mwavuli huu wa Mercies of God Apostolic Church, kwa sababu nimetembea kwingi, lakini nilikuwa naangalia vile Mungu amenipeleka na mahali nimefika, nikasikia kana kwamba mizigo nimepumzika, yaani nimetolewa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mizigo ya huduma nimesikia yote imetolewa. Sasa nasikia kuna uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana dadi pamoja na mama kwa sababu ya kibali hicho. Ninajua ya kwamba sio bure kuniona na kuona ya kwamba nastahili. That favor sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukienda mahali popote utakapoenda na wewe ukose kuanika ile taa ambayo Mungu amekuweka ama kufanya ile taa ambayo Mungu ameweka ndani yako iangaze, hautaweza kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu amenisaidia, amenifunua sana, amenifunulia sana mambo mengi, that's why mimi siwezi ficha mwanga ulio ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kwamba sisi ni taa, na kokote utakapoenda lazima hiyo taa ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Watu huenda na kujificha na kufanya vituko, wakirudi kwao wanarudi kama ni waokovu sana, wanaendelea na maisha ya kawaida, lakini ujue Mungu aliyoweka taa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Isipofanya, isipoangazia wale amekusudia iangazie, hautaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. The book of First Corinthians chapter number 3 verses number 16 nasema sisi ni hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Where the Holy Spirit dwell. Kwa hivyo Roho wa Mungu anakaa kwa yule ambaye ana ushirika mzuri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anatembea na Roho Mtakatifu kila mahali. Na nikitoka Naivasha niende wapi ama nitoke Kabete niende wapi? The Holy Spirit ambaye ako ndani yangu nikiachilia aweze kudhihirika kwa wanadamu, hakika sitapotea. Wengi watakuwa wa kuona makuu ya Bwana kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu vile nimekuja Kanyongo nikaanika Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, yaani nikamtoa, nikaachilia Roho wa Mungu tawala, maana wewe uko ndani yangu, jidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameonekana na nikaweza kupatikana siku ya leo. Leo hii nashukuru Mungu kwa sababu ya uhai. Last year mwezi wa 8 nilipata accident na nikawa nimefikiria sana, kwa nini Mungu kanipitisha katika hali hii? Nikaona kuna sababu, maana kama siku kama ya leo singekuwa, lakini Mungu alikusudia niwe, kwa sababu kuna mahali ama kuna kitu alikuwa anataka niifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe alitaka nifikishe mahali, na nashukuru Mungu kwa sababu naona ni kama ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekupea picha ile gari niliyoanguka nayo, hungeamini niko hai. Hungeamini hata wale watu nilibeba wako hai. Nilikuwa nimeweka worship, hiyo gari ilikuwa worship, ilikuwa Roho Mtakatifu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja alivunjika. Lakini gari lile lilitugonga, likatoka kwenye likuja likatugonga, shetani akitazamia kunimaliza, dereva akavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa leo kwa sababu kila mtu aliye katika nyumba hii kuna kusudi la Mungu ya wewe kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hauko hapa accidentally. Bwana Yesu asifiwe. Hauko hapa si kwa sababu wengine wamekuambia uje. Uko hapa kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kile ambacho kinafanyaga mimi kusudi la Mungu likose kutimia ni sisi kuvunjika moyo, ni sisi kuignore kazi yake. Bwana.